Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia uhai na uzima. Ndugu zangu katika dunia ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kwanza tunapenda kutoa taarifa muhimu sana kwa wale wafuatiliaji wa chaneli yetu kwamba chaneli yetu ilipata matatizo kwamba kuna watu wanaitwa Kiswahili cha kawaida wanaitwa wadukuzi, wale wadukuzi wa mitandao ambao sipendi kustaja labda wametoka nchi fulani, wametoka wapi, sisi tunaita wadukuzi tu, iwe wanatokea maeneo yote yale. Walijaribu hii channel kuweza kuiteka, yani wakaichukua wao, yani akaichukua ile channel akaanza kutupa vitu vyake. Na jana kama tuliona kwamba alitupa kama picha fulani hivi afu ina pete, akajitangaza kwamba sijui shehe gani, sijui atakuwa Nairobi, Mombasa, sijui kitu gani. Kwa sisi hatuwezi kujua, lakini mdukuzi ule anatokea wapi. Lakini tunamwambia kwamba sisi hilo swala tushalijua na tushajua kwamba anania kwamba hii channel anataka aichukue katika manufaa yake labda ya kiganga, manufaa yake ambayo ya kidunia, na huyu tunamwita mdukuzi. Lakini sisi tunamwambia kwamba biidhnillahi tabaraka wa taala hilo swala lipo na tunalishughulikia, na kwa uwezo wa Allah asijaribu, na kama anamjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana hunijaribu mimi wala hujaribu watu wala hujaribu harakati za Allah, unamjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Mikono yako kuingia katika kompyuta, mikono yako kuingia kuona wewe labda umesoma una akili, basi wallahi walillahi alhamdu kwamba sisi tuna uwezo wa kukufanya kitu chochote kwa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu Allah ndo mwenye kutoa hukumu. Kwa hiyo sisi tutakukalia kitako hiyo mikono yako ukataipu ukajaribu kuidukua hii channel kwa mambo yako mwenyewe, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu atakuonesha na hatukuachii, tutakukalia kitako. Au yule ambaye amefanya hili jambo jana tutamkalia kitako, na siku yake Alhamisi tutamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye nini. Kwa hiyo ajitayarishe kupata balaa zito kwa sababu ya kitendo ambacho amechakifanya. Lakini jambo la pili kwamba wakati sasa hivi tunarekebisha hiyo hali ambayo imejitokeza. Kwa hiyo binadamu anaweza labda akadukua tena, akaanza kutuma video, akaanza kutuma namba zake za simu, akaanza kutuma vitu, hatuwezi kujua. Kwa hiyo namba zetu sisi ni hizi hizi ambazo zipo. Kwa hiyo hiyo video utaachana nayo. Ukiniona mimi unanijua, ukituona sisi unatufahamu, harakati dua zetu unazijua. Kwa hiyo huyu ni mdukuzi na tupo katika kurekebisha ile swala, ili mradi tuweze kupiga kode, tuweze kuangalia mambo mengine ya kitaalamu ambayo mimi sina uwezo nayo, lakini kamera wangu CEO wa channel yetu Bwana Tengeza na jopo lake wataweza kufanya utaratibu wa kuweza kuiweka channel katika hali iliyokuwa salama. Lakini jambo la pili kwamba tunawashukuru vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale watu ambao waliochangia huu ujenzi mpaka ukafikia hapa. Nikisema waliochangia kwa sababu dunia ina mambo mengi sana, watu wanajaribu kuchangia vitu vya haramu, wanajaribu kushughulikia mambo ya haramu, lakini mambo ya dini kama haya ya kuweza kuharakati za dini ikawa kwao ni ugumu. Lakini mtu unapomwambia bwana, tunahitaji matofali 300, matofali 600, matofali 100 ngapi, lakini kwa imani yake, si kama tajiri, kutoa ni moyo, si utajiri, lakini akaweza kutoa. Na watu wanne ambao napenda kuwataja, sitaki kuwataja majina, lakini nchi zao nitazitaja. Kuna dada yetu mmoja yuko Ujerumani alijitahidi sana. Kuna dada yetu mmoja yuko Marekani, huyo anajitahidi sana, sitaki nimtaje jina lake wala, lakini anajitahidi sana. Lakini kuna dada yetu mmoja yuko Omani na anajitahidi sana, na kuna watu ambao, kuna dada yetu mmoja yuko Tanzania naye amejitahidi, na kuna watu ambao walitoa sadaka zao tukaweza kufikia kama hapa. Mnaona nimekamata hili, nimekamata jengo langu kubwa kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jengo letu ni hili, limeinuka asilimia kubwa mno. Hatukutarajia kama jengo lingeweza likainuka hivi, lakini tunawaambia hawa watu wanne na sisi ambao tutachangia na wale ambao waliochangia, maanake hata wewe ambao umesubscribe channel hii na uka mmoja katika watu ambao wamo katika channel hii, basi na wewe umechangia kwa uwezo wa Allah. Tutawafanyia dua siku ya Alhamis. Tutawafanyia dua siku ya Alhamisi hawa dada zetu wanne, na wewe ambaye utaingia kutoa sadaka zako, ili mradi tukamilishe jengo hili la madrasa na jengo hili la kuwafanyia watu dua na kituo maalum. Kwa hiyo hapa nimekaa katika ofisi hii maalum ambayo hii ni ofisi yangu mimi, inatayarishwa na tumefikia kama mnavyoona kamera wangu anakuonesheni vizuri, tumefikia hatua hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mkitoa chochote cha kheri basi mtakikuta kwa Allah. Kheri hii mimi nikifa naiacha, lakini wanaendeleza ni Waislamu, na wewe ule vile unakwenda katika kaburi lako kwenda kupata ile jaza ambayo umeitanguliza kwa Allah. Una maradhi, una sihiri, una uchawi, una Na maradhi, toa kafara, mlilie Mwenyezi Mungu. Maeneo kama haya ndio ya kutoa kumtolea kafara Mwenyezi Mungu akakuwezesha kufanikiwa katika kheri ambayo unayo. Kwa nipo katika jengo letu hili mnaliona jengo, lillahi alhamdulillah, inuka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zetu hawa wamefunga vibega, wameacha dunia, wakasema sisi tunaiacha dunia, inna dunya baharun aniqi, hii dunia itakwenda tu, kwani mimi na vimia mbili vyangu na dola yangu hii na dinari yangu hii namtolea Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo haya, basi Mwenyezi Mungu anaipokea. Wattaqu safina kafiha attaqwa Allah, yani wamejaza ucha Mungu katika mioyo yao, na wallahi alazim kokote walipo duniani, na wewe ambaye utachangia kokote ulipo duniani, basi wallahi alazim Alhamis tunakufanyia dua kubwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna detu mmoja jana vile vile naye alinitumia matofali 50, nadhani ni 50,000, akasema shekhe, na mimi najitolea katika hilo jengo, basi wallahi alhamdu imetufika, na katika Alhamis vile vile tutakwenda kuwafanyia dua. Kwa hiyo tunakwenda katika jengo hili, tunasema kwamba tunataka tunawaonesha jinsi hali ilipofikia hili jengo, kwamba mjue kwamba kile mnachotoa sisi tunakifanya kweli, na ndio maana watu sasa hivi hii channel wanaidukua dukua kwa sababu wanataka kufanya mambo yao ambayo sio mazuri katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaonesha ile hali ambayo imefikia biidhnillahi tabaraka taala, na tunasema hebu changia jambo hili, hebu jitahidi katika jambo hili, jitahidi, madrasa inainuka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa na wewe jitahidi kwa kadri Mungu alichokuwezesha. Una dola 1, una dola 2, una dola 20, una 1000, una 2000 kufanikisha. Walillahi alhamdu, nimekamata nyumba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maana yake ninafurahi kwa sababu nipo katika nyumba ya Allah na nyumba ya Allah inainuka. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sehemu hii hataombwa mganga isipokuwa atakuja kuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, itakuja kusoma Qur'ani, itakuwa ni daru min ulumi alqur'ani kwa uwezo wake Rabbal arshil azim. Ma sha Allah kana wala masha. Tunakwenda vile vile mweze kuona, tunamalizia biidhnillahi tabaraka taala jengo letu hili, na hichi kama mnavyoona ni chumba cha kuweza chumba cha dawa au store. Store imekuwa tayari, store ya kuweza kufanikisha katika mambo yetu. Tutakuwa tunaweka vitu vyetu hapa, tutakuwa tunaweka misahafu, tutakuwa tunaweka vitu vingi sana tutaweka hapa biidhnillahi tabaraka taala. Na hili ni darasa la kwanza ambalo mnaliona, hili ni darasa ambalo linaanza kuinuka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa tunawaambia wale wote wenye michango yao tujizidishe michango liinuke kwa hafla dunia nzima, tukishikamana sisi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala tutafanikisha. Tunawaambia kwamba channel yetu imerudi. Tunafanya taratibu hizo za kuweza kublock vizuri ili mradi wale wadukuzi wasiingie, alafu wanataka kumdukua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hadukuliki. Allah ana nguvu kuliko wewe ambayo labda umesomea kitu fulani ukajaribu kuingia katika channel hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.